Msikilizaji, 22 zimekatika baada ya saa 2, msikilizaji, Magics Entertainment ikiwa yani manze, na mimi nimeweza kuingia, nimeweza kudonja. Ukoaje? Karibu sana kwenye mpango mzima manze, tuweze kunyonya raha pamoja. Anaye ngoma ni kali kabisa, anaitwa Mario Tetete Tetete, inaitwa WCW, msikilizaji, papa hapa ndani ya Magics Entertainment, Nibs FM. Tukiendelea kufyeka hanga mti yangu, karibu sana tuweze kunyonya burudani kwenye masaa matatu ya pure interaction, pure niceness. Mazee, unaniambia unasikiza ukiwa wapi, uko wapi mtu yangu? Mimi nitakuwa nakutambua sana. But the meantime, msikilizaji, kwanza ni kuangalia mambo ambayo ilikuwa ina trend pale hivyo, unapata pale hivyo leo ni WCW, na unapatanga pale hivyo watu wengine wanafungua roho pale hivyo, na kama tunavyofanyanga hapa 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 kila Wednesday, msikilizaji, anakuja na kitu moja pale hivyo amazing mazee, tuna interact pale hivyo msikilizaji. But the meantime, location check, unaniambia unasikiza ukiwa wapi, unatazama ukiwa wapi msikilizaji, na kama wewe ni mgeni hapa, make sure you subscribe to our YouTube channel na itakuwa kufana zaidi. So msikilizaji, leo ndo alikuwa nataka tuangalie story fulani hapo. Ukiangalia siku ambazo zimepita pale hivyo kidogo, kuna stories zilikuwa zinakimbia sana pale kwenye mtandao, ulikuwa unapata watu walikuwa wanaulizana au ama mtu anafaa kukaaje na cousin yake, ama how is your relationship with your cousin, msikilizaji. Our main topic of today, msikilizaji, it is all about pure niceness, pure vibe na wadunga doza, tuna interact, tunajua how is your relationship with your cousin, msikilizaji. Maana utapata saa hii unapata pale hivyo watu wengine tumegrow ile design, tumegrow, tumelelewa na makazini wetu pale hivyo. Hawa ndo walikuwa tunacheza na wao zile game za kalongolongo, tunawachukua kama brothers zetu, lakini siku hizi venye kumechange, sijui ama ni venye kumekuwa na theme of change ama ni namna gani, lakini yani mambo imeweza kuchange ile design. Hata unasikia watu wengine saa hii wanasema wanaweza kuwa kwa mahusiano na cousin yao. Msikilizaji, what is your take on that? Ama uko na yapi ya kusema kuhusiana, how is your relationship with your cousin, msikilizaji? Yani utapata pale hivyo, yani tumegrow na wao pamoja, tunawachukua kama brothers zetu. Utapata pale hivyo tuna interact na wao, tunakaa na wao, yani tuna grow, tunawachukua kama our brothers. Wazungu wanasema be our brothers keeper, wengine tunaona kama ma brothers zetu. But the meantime, msikilizaji, unaniambia ukoaje? Yani unaniambia kwanza unafanya location check na tusemanga kama uko sawa hadi up to saa hii, msikilizaji. Kuna mwingine hapa anasema uma vitu hapa side za Murang'a, Murang'a inasikiza mazee, niko tune in kabisa. Ananiambia Vinny, leo sina mengi ya kusema, lakini niko hapa tu ndani ya Magics Entertainment, anakunyonya burudani. Kuna mwingine hapa anaitwa #Wash, ananiambia, siku hizi Vinny tu naangusha 200. Sijui kama Vinny ushaangusha 200 kwa hoteli, alafu unaongeza chakula, kumbe alafu unaongeza chakula, msikilizaji. Nao, yaani, jamani, huyu anasema Vinny, yani sijui kama ushaangusha 200 pale hivyo kwa hoteli ukaichukua, alafu after kuichukua msikilizaji, hapo ndo unajua, yani after umeiokota sasa ndo unachukua unaanza kuambia waiter kuongezea chakula, kumbe ni yako umeangusha. Sema emotional damage, msikilizaji, ukoje? Yani unapatanga pale hivyo, leo ndo tunasemanga pale hivyo, yani hapa tunawapiga tu interaction na kuwa fine kabisa msikilizaji. Yani unajua kama unajua tuna interact na vibe. Na tulikuwa tunaelewa how is your relationship with your cousin, maana utapata pale hivyo, yani siku hizi manze, ai, yenyewe kumekuwa kunoma, lakini bado tunasema Mungu Baba anasaidia. Kumbuka kwa mtaa pale hivyo tuna struggle, lakini kila siku tunaomba Mungu atusaidie. Mungu Baba tunamuitanga Eloi Eloi, namna gani anatusaidia siku zote msikilizaji. Yani kwa mtaa tuna struggle, lakini Mungu pale hivyo anatutendea vyema kila siku msikilizaji. Unapata pale hivyo many people experience, yani leo ndo ilikuwa, yani venye unaonanga pale hivyo, many people experience it but they rarely talk about it, msikilizaji. Ndio nilikuwa tunaongezea kuhusu relationship with our cousin, msikilizaji. Maana unapata pale hivyo they can be our friends, they can be our ride or die, they are our best friends. Unapata pale hivyo wale ni watu ambao huanga tuna, as in unapata pale hivyo ni wale watu ambao we built our trust with them, msikilizaji. Now unapata pale hivyo there are most people huanga wana spend their holidays pale hivyo tukiwa na cousin zetu pale hivyo. Christmas tuko na makazini wetu msikilizaji pale hivyo, wedding days, utapata pale hivyo bado tuko na wao, wao ndo wanatushikia vitu zetu pale hivyo. Sijui msikilizaji, how is your relationship with your cousin manze? Pale hivyo kwenye mpango mzima wa Facebook nitakuwa pale hivyo nimeweka, nitakuwa nasoma SMS line zako pale hivyo, nitakutendea haki hapo, maana unapata our cousin, they are first people to learn their characters, yani they are the first people to learn our characters pale hivyo. Yani tunacheza zile game za kalongolongo, tunaanza kudevelop memories zetu pale hivyo, stories zetu na zinaanza kule. How is your relationship with your cousin, msikilizaji? Unasikiza ukiwa wapi? Ama ni nyinyi na wale makazini wako ni wenye mnasaidia wazazi kubeba chuki, msikilizaji? Yeah? Yani utapata pale hivyo kuna wale, Yaani kuna wale watu ambao, wale makazini ambao wanasaidia wazazi kubeba chuki, msikilizaji. Sijui how is your relationship with your cousin, eh? Maana kama ni mbaya, this is the high time that we should change, eh? Maanake hakuna venye tunaweza kuwa tunakaa tu hivyo, yani tunakaa hivyo na tunaharibu mahusiano yetu na wakazi, msikilizaji. Vox au Vox Pop, msikilizaji. Kuna mwingine hapa ananiambia, "Vinny, my cousin is like my sister, is like my brother." Kuna hapa unaona anaona SMS kibao sana. Kuna mwingine hapa anasema, "Vinny, my cousin is like my sister." Kuna mwingine hapa ananiambia, "Vinny, cousin yangu lazima tu tukue tuna ile story zetu, yani tunakaa pale hivyo, tuna spend time, tunapiga story, tunapiga moshene." In fact, kuna mwingine hapa ananiambia, "Vinny, my cousin is my best friend." All the best. Tunasema tu all the best, msikilizaji. Kama kuna kuanga na chuki kati yako na makazini yako, kuna pale hivyo kuna theme of change, msikilizaji. Maana unapata siku hizi kuna pale hivyo unapata kuna theme of change, unapata kuna some cultures ama story ambazo zilikuwa zina trend pale hivyo, unapata watu wengine wanakuwa wanataka kuwa kwa romantic relationship na with their cousin, msikilizaji. Of course, what is your take on that? Ama uko na yepi ya kusema kuhusiana na hao watu ambao huwanga wanasema my cousin is not my cousin, lazima tukue beyond that, msikilizaji? What is your take on that, msikilizaji? Imagine now you are having a romantic relationship with your cousin, msikilizaji. How bad inaweza kuwa that situation? Coming back in a few, msikilizaji, papa hapa ndani ya Magics Entertainment, our main topic of discussion, how's your relationship with your cousin, msikilizaji? Coming back in a few, stay tuned.